Yes, hapa ni Benjamin Mkapa mara baada ya bao la kwanza la Simba kutoka kwa Willy Essomba Onana, mashabiki jukwani wakilipuka kwa shangwe kubwa huku wakiimba Simba Simba, kwa maana wakishangilia kwa burudani ambayo wanaipata kutoka kwa timu yao. Kwa mara ya kwanza wanawanyoa Wydad Athletic Club kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium kwa mabao 2-0 kwenye kipindi cha kwanza. Simba wamekuwa bora sana kwa dakika zote 90 na hili ndio shangwe ambalo lilikuwepo kwa dakika zote 90 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Simba ambao waliupa jina kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Historia inakuja kujirudia tena baada ya Wydad kukutana na kipigo kizito kutoka kwa Willy Essomba Onana, nyota ambaye alikuwa haimbwi midomoni mwa mashabiki wa Simba, lakini hii leo majukwaa yote yalisimama kumshangilia Willy Essomba Onana kutokana na kile ambacho amekifanya. Dakika 2 pekee zilitosha kubadilisha taswira ya mchezo, zilitosha kubadilisha historia ya Simba kwenda kucheza hatua robo finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika baada ya dakika 36 kupachika bao la kwanza na dakika 38 akarejea tena kambani na kuandika bao la pili kwa Simba Sports Club. Hii kabaki ni furaha, shangwe, vigelegele, fujo zote kwa mashabiki wa Simba wakishangilia kwa nguvu kubwa, wakishanikiza ushindi ambao wataupata kwa Wydad Athletic Club na kuondoka na alama zote tatu kutoka uwanja wa nyumbani na kuwafanya fikisha alama 5 muhimu kwenye kundi lao ambazo zitawafanya waendelee kusonga mbele zaidi katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe tu malengo ya Simba ni kwenda kucheza hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na wapi wanaanzia? Hapa ndipo pa kuanzia. Wameanza kwa kumnyoa Wydad Athletic Club dakika 45 za kwanza vizuri kabisa, na hii ni safari nyingine kwa Simba Sports Club kwa msimu huu wa 2023 2024. Hakika itabaki historia na mashabiki wa Simba watamkumbuka sana hii siku Willy Essomba Onana.